Baada ya kutumikia miaka miwili. Lakini swali lake lilikuwa na kipengele ba. Kipengele ba alisema ajira kwa vijana waliopo mtaani tumelifikiriaje? Kwanza kabisa, wanahabari, kupitia kwenu mimi nitoe ufafanuzi kwa ajira ya vijana walioko mtaani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania huwa hakuna ajira. Yeyote mnayemuona katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ameandikishwa. Hakuna ajira katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kuna kuandikishwa, unalitumikia taifa. Baada ya kumaliza kuandikishwa kulitumikia taifa, unaondoka. Ndio maana katika Jeshi la Ulinzi la Tanzania hakuna mshahara. Aliyeajiriwa analipwa mshahara. Katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hatulipwi mishahara. Katika sheria ya kuanzisha vyombo vya ulinzi, ukisoma katika ile sheria, na wakati linaanzishwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi mwaka 1964, iliweka bayana, hautaingia kwa kuajiriwa, utaingia kwa kuandikishwa, hautalipwa mshahara, utalipwa posho. Hilo nafikiri nimeliweka sawa. Lakini pia niingie kwa undani zaidi kwamba vijana walioko mtaani, nafikiri serikali, sitaki kuisemea, ina utaratibu wake. Na katika hili vijana tunaowachukua hawa wa JKT waliomaliza JKT miaka miwili tunaohitaji kuwaandikisha, tunaishukuru pia serikali imetupa nafasi ya kuandikisha vijana, na kama nilivyosema kwa mkuu wa majeshi na mnadhimu mkuu akaona ni busara vijana hawa waliandikishwa, wametumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa miaka miwili, wamerejeshwa majumbani, tuanze nao. Kwa hiyo ndo tunaanza nao. Kadri fursa itakavyokuwa inapatikana, tutaendelea kuchukua vijana wengine kadri fursa inavyopatikana. Na kwa vijana hao ambao wametumikia miaka miwili, najua kuna swali hapa nimesikia jirani yangu ananongona kwamba ilikuwaje watumikie Jeshi la Kujenga Taifa warudishwe nyumbani miaka miwili, kwa nini hawakuchukuliwa kipindi kile? Nitoe tu ufafanuzi wa kawaida kwamba Jeshi la Kujenga Taifa madhumuni yake makubwa toka limeanzishwa mwaka 1963, lengo makubwa ilikuwa ni kuandaa vijana wa Kitanzania, kuwalea katika makuzi ya Kitanzania, kuwajengea uwezo wa kujitegemea, pia kuwapatia uelewa wa kuwa wazalendo wa kulilinda taifa letu. Taifa letu linalindwa na watu wengi, mkiwemo nyie. Kuna wengine ambao tunasema kuna jeshi la akiba ambao tunajua kabisa lilianzishwa makusudi kwa lengo hilo mwaka 1966. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa, au sisi hatuingizi mtu Jeshi la Kujenga Taifa kwamba anakwenda kuajiriwa. Anakwenda kupata stadi za maisha, anakwenda kupata uzalendo wa kulinda taifa lake, alafu arudi mtaani aweze kuendelea na taratibu nyingine za kulilinda taifa akiwa katika nyanja nyingine. Swali la pili kutoka kwa kakangu Mwaijenga, aliomba kujua idadi ya